Bwana. Amen. Basi niwakaribishe wote jioni ya leo nikitambua uwepo wa watumishi wa Mungu wakiwepo kwa madhabahuni. Amen. Zaidi na umefika, Mungu akubariki sana. Basi nitambue uwepo wa maaskofu na watumishi wa Mungu ambao wako mahali hapa, nikiwa na mchungaji Donald na mama Donald, naomba usimame tumpungie mkono. Haleluya, makofi mazuri. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Na tambua uwepo wa Pastor Banza, naomba usimame, makofi. Haleluya. Naomba tena mtumishi wa Mungu Elisha, naomba usimame. Mungu akubariki sana. Natambua uwepo wa Pastor John Lolekwa, naomba usimame. Lolekwa, Mungu akubariki sana. Natambua uwepo wa mama Askofu, makofi. Wameanza nasi na wamemaliza nasi, Mungu akubariki sana. Natambua uwepo wa Pastor Christocrat Daniel, usimame, makofi mazuri. Amen. Nitambue pia uwepo wa mchungaji Benja, naomba usimame, Mungu akubariki sana. Natambua tena uwepo wa mtumishi wangu na mchungaji Isaya, usimama, Mungu akubariki sana Prophet. Basi nitambue uwepo wa Dr. Frank, yuko hapa na amekuwa main speaker wetu. Ninatambua pia uwepo wa mama mheshimiwa, naomba naye asimame pia apunge mkono. Amen. Haleluya. Amen. Basi kuhusu kwa nini kongamano hili limekuwepo, tunaongea kuhusu nini na kwa nini tunaongea kuhusu faida ya ufalme wa Mungu. Ni jambo zuri sana. Sasa acha niseme tu kwamba tunaongea kuhusu ufalme, tunaongea kuhusu faida ya ufalme wa Mungu, na katika faida ya ufalme wa Mungu kuna baadhi ya mambo tumeanza nayo. Niliongea kuhusu identity au utambulisho, kujitambua kama Mkristo kwanza kwenye ufalme. Huwezi kutumikia ufalme ambao haujui na wewe mwenyewe una uhakika kwamba ni raia au sio raia, na usielewe kwamba wewe ni mtu wa aina gani ukiwa katika ufalme. Hicho kitu kimefanya kwamba watu wengi wanaomtumikia Mungu hawajajua, hawajajitambua, alafu wanatumikia watu badala ya kutumikia mfalme. Kwa hiyo nikaongea kuhusu utambulisho au identity yako. Na dokta naye aliongea kuhusu wajibu kwenye huu ufalme. Na ukiona haya yote, tuna lengo moja, kujenga ufalme wa Mungu na watu wauelewe na wapate kumtumikia Mungu ipasavyo. Ninajua watu wengi tunafanya kazi katika mataifa tofauti, tukiwa labda maraia tofauti, na kila raia wa nchi yoyote ile anajijua na anajua sheria ya nchi na utaratibu. Ili apate kuishi kwa amani, anatakiwa azingatie utaratibu na sheria za nchi. Lakini tunapokuja kwa Kristo, wengi wanasahau utambulisho. Baada ya kuokoka na kumpokea Kristo, basi maisha yakaishia hapo, na kilichofuata hakuna tofauti kati ya falme za dunia hii na ufalme wa Mungu. Ndio maana tumesema tuwe na somo hili kwenye kongamano letu la mwaka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa dakika hizi chache nataka niongee kuhusu utambulisho katika huu ufalme. Huwezi ukatumikia mfalme usiomjua au ufalme usioujua, na ufalme unaoujua unatakiwa uzingatie vigezo na masharti na utaratibu wa huo ufalme ili upate kufaidika na kujua kwamba ufalme wa Kristo ni mtamu na unapendeza na una faida mpaka utakapojitambua mwenyewe na kuujua. Haleluya. Tunaona kwa Tanzania sasa hivi tuna vitambulisho vya taifa, hivi kuthibitisha kwamba huyu ni Mtanzania lazima uwe na kitambulisho cha taifa. Nafikiri hata kwa nchi nyingine iko hivyo. Kwa mtu ambaye hawezi kutimiza vigezo vya kupata hicho kitambulisho, hawezi akawa raia. Na wewe pia nikwambia kwamba Yesu aliwaambia akiwaombea wale 12 akasema, Baba, ijapokuwa wako duniani, hawa sio raia wa dunia hii, hawa ni raia wa mbinguni. Kama ni raia wa mbinguni, duniani wanafanya nini? Wanakilisha ufalme wa Mungu na wanatumika kwenye ufalme wa Mungu. Sasa jana tukafundishwa tena somo linalosema kuhusu vazi alilokuwa amevaa huyu mtu.
Aliyeingia kwenye sherehe, watu wote wakawa wamevaa vazi la sherehe, lakini huyu yeye alikuwa amevaa vazi la tofauti na watu wengine. Alipokuja huyu mwenye sherehe, katika kitabu cha Mathayo 22 mstari wa kwanza mpaka wa 12, Yesu Kristo anasema ufalme wa Mungu unafanana na mtu mmoja, mfalme mmoja aliyeandaa sherehe ya harusi kwa ajili ya mwanaye, na akawalika watu waje kwenye harusi hiyo. Cha ajabu, wale wote waliokuwa wamealikwa hawakuja. Basi akachukua watumishi wake akawaagiza waende wawalete watu wengine wasiojulikana waje hivi hiyo sherehe ipate kuendelea. Na walipokwenda wakawapata watu wengi. Biblia inasema ukumbi wote ukajaa na wageni tu. Lakini katikati ya hawa watu wote waliokuja, mmoja alikuwa amevaa vazi la tofauti lisilokuwa rasmi kwa ajili ya harusi. Kwa hiyo ndio tulivyojifunza jana. Alipokuja yule mfalme, katika kukagua akakuta ya kwamba kuna jamaa yuko kwenye vazi la kawaida. Kwa hiyo akamuuliza, rafiki, inakuwaje umeingia mpaka hapa bila vazi rasmi la harusi? Na huyu bwana akakaa kimya, akaambia watumishi wake, fungeni kamba, mchukue na mtupe nje kwenye giza, huko ndiko atakakolia na kusaga meno. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kilichomfanya kwamba atupwe nje ni kwa sababu halikuwa na vazi lisilokuwa rasmi, na wengi watatupwa nje hivyo kwenye ufalme. Kuishia kuja kanisani sio tu kitu kinachotosha, lakini angalia vazi uliovaa. Sitaki niongee sana kuhusu yale tuliyojifunza jana. Nataka nikwambie tu haya machache hivi ujue ninachotaka kuongea ni nini. Mungu anataka utambulisho wake auone ndani ya mtu yote anayeitwa mwana wa Mungu. Kama huyu mfalme mwenye harusi alipokuja anaangalia, ina maana watu wote wale waliokuwa wageni walikwa, wote waliokuwa kwenye nyumba hiyo ya harusi, aliwaona kwamba kweli walikuwa na identity ya kwake. Kwa hiyo vazi hili ndilo lililokuwa linatambulisha hawa watu kwamba hawa ni watu rasmi kwa ajili ya kazi rasmi ya harusi, na hawa wamesubiri kumpokea bwana harusi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alipokuta mmoja hana na vazi hilo, ikaonekana kwamba hakutambulika. Kwa kuwa hakutambulika, kilichofuata ni kuchukua huyu mtu kumpeleka nje. Walimfunga, wanampeleka nje. Na sisi hatukutaka ya kwamba wewe ikutokee siku ile atakapokuja mfalme wa ufalme huyu aliyetuita katika wokovu akukute bado una vazi ambalo si rasmi kwa ajili ya kukutana naye. Inawezekana ukajikuta nje unalia na kusaga meno. Haleluya. Nataka tusome katika kitabu cha Mwanzo 3. Mwanzo 3. Alafu ukisoma usoke pale, utasoma 9, baadaye utasoma 10 na nitakwambia usome tena 21.
Nasoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wake wa 9. Biblia inasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Mstari wa 10. Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba kwa malengo mazuri, akawa amemvika vazi la utukufu, akamweka katika bustani la Edeni, akamweka kwa ajili ya kutawala, kumiliki na kuendeleza bustani. Kwa hiyo mwanadamu alipokaa huko, alimpa masharti na utaratibu jinsi gani anaweza akaishi kwenye bustani hii. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa ameumbwa, akawekwa sehemu pazuri kwa ajili ya kuishi maisha mazuri ya kupatana na Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamjua na yeye alikuwa anamjua Mungu, walikuwa na tabia ya kukutana. Mungu anapokuja katika bustani, anatembea, anakutana naye, wanaongea. Wakati anawatembelea hakuwakuta mahali walipo, lakini kwa kuwa Mungu anaona mahali popote, ana uwezo sio kwa kawaida, akamwita Adamu, akamuuliza uko wapi? Na Adamu Wa rehema. Na jioni ya leo na yeye Mungu amekuja kwako kama alivyokwenda kwa Adamu na Hawa, akawatengenezea tena vazi la ngozi na akawavika yeye na mke wake. Kwa hiyo Mungu bado anatafuta aliyepoteza utambulisho wake kuupata. Ndio malengo makubwa ya masemina tunayoyafanya, ndio malengo makubwa ya makongamano tunayoyafanya, ni kukufanya wewe ambaye umejificha, wewe ambaye uko uchi, wewe ambaye umekuja na vazi lisilokuwa rasmi, upate kurejea, ukae kwenye ufalme na kwenye uhusiano na Bwana. Mungu anamtafuta mtu mmoja jioni ya leo.